Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil wahidil ahad القيوم من الأزل إلى الأبد، خلق الإنسان في كبد، وقدر الأرزاق ولم ينس أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية والظاهر بلا استظهار والباطن بلا استتار، قدرته قادرة قوية وإرادته نافذة على جميع البرية. إن أسعد شخص فبفضله، وإن أشقاه فبعدله، يحكم على الجميع العاصي والمطيع، ولا معقب لحكمه إذا حكم، ولا محاسب له إذا أعطى أو حرم، وهو صاحب الملك والملكوت والعزة والجبروت، كل شيء طوع إرادته وكلهم رغم إشارته، كما قال في كتابه المكنون: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله، وهو صفيه من خلقه وحبيبه، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي المذنبة بتقوى الله. Wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kufika katika sehemu kama hii, khairul biqa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, na lengo na makusudio kukumbushana yale mawili matatu katika yanayofungamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli sehemu ambayo kwamba tupo ndani yake ni sehemu kubwa, ni sehemu ambayo kwamba wamezoeleka kukaa mashehe ambao kwamba sisi ni walimu zetu, na tukikaa sehemu kama hii ina maana na sisi tutapata yale ambayo kwamba wameyapata katika baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu watarajia ujira kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka zao. Ikhwatal imani wal Islam, ama maudhui katika muhadhara wetu ni ubora ama sifa za familia yenye kuheshimika. Sifa za familia yenye kuheshimika. Ikhwatal imani wal Islam, sote twajua katika mujtama, ili mujtama unyooke, ili mujtama usilihi, lazima familia zinyooke. Ili mujtama uwe sawa, watu wawe katika siratu mustaqim, lazima kwanza kusuluhike katika familia. Na ni maudhui ambayo kwamba hugusa watu katika jamii. Leo lilasafi shadid, imefikia wakati familia nyingi hazina zile ihtiramu katika macho ya watu.
Familia nyingi hazina heshima ndani yake, na ndio pale ukapelekea mujitama nao kukosa heshima, kama tulivyotangulia ya kuwa mujitama kuwa mzuri ni lazima na heshima za familia zitengee. Wale wakitoka katika familia zao wakienda nje, nao mujitamaa utakuwa ni mzuri, kwa sababu wameleleka katika familia ambazo kwamba ni nzuri. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, na familia kusulihi na familia kuwa nzuri ina sifa zake. Lazima kuna sifa zifuatwe ili familia iwe nzuri. Na hawa ambao kwamba sifa zao si nzuri katika familia, si kwamba hawataki sifa nzuri katika familia zao, la, wote wanahitaji sifa nzuri katika familia, lakini zile njia na sifa za kupata mahitaji ya ihtiramu na kutukuzwa hawana sifa kama hizo, na ndio maana wakaangukia katika kuoza familia zao. Labda tukianzia katika kusulihi familia, hiyo yahitaji bidii ya wenye familia wenyewe, na vile vile yahitaji taufiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima vitu viwili vikutane. Haiwezekani ukasubiri kwamba Mwenyezi Mungu Bwana atanitengezea familia yangu na wewe usifanye chochote, na wala haiwezekani moja kwa moja wewe ukasema mimi lazima familia yangu bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Lazima kushirikiane vitu viwili, kupatikane msaada wa Mwenyezi Mungu na kupatikane jitihada ya wale ambao kwamba wanataka kusuluhisha familia kama ile. Na nukta ambayo kwamba nitaizungumzia kabla ya kuingia katika sifa ni kwamba namna utakavyojihifadhi, namna utakavyokuwa familia ambayo kwamba ni yenye taa, familia yenye uchamungu na familia ambayo kwamba ina ihtiram ndani yake, lazima bado kutakuwa na maneno ya watu. Leo ni familia ngapi ambazo kwamba zimejihifadhi na zina sifa mbalimbali katika sifa za familia nzuri na sifa za familia ya Kiislamu, lakini bado watu wanazitupia maneno. Na hii isikushtue, si kwamba watu wanakusema kwa ubaya ukajua mimi familia yangu bwana ni mbovu, mbona wale wasema hivi kuhusu mimi? Na hiyo ni kawaida na ni suna ya mitume alayhi salatu wasalam. Nani mbora zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Nani ambaye kwamba ana familia nzuri zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakusalimika, lakini watu walimtupia maneno. Na kabla ya Mtume, hatumwangalie Mtume kwanza, tumwangalie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye amewaumba, yeye amewaruzuku, lakini walimsema. Ni kwamba ni kawaida ya baadhi ya wanadamu kuzungumzia watu kwa ubaya, wao hawana zuri, kama nzi vile, sharrul wara liuyubi nasi mushtaghilun mithla dhubabi yara mawdhi'a al-ilal. Kuna watu ambao kwamba wao ni kama nzi. Nzi umkuti katika sehemu nzuri, nzi katika vidonda, katika sehemu za harufu mbaya ndio utamkuta. Na watu wewe utakuwa na sifa zote nzuri, lakini bado watatafuta kitu kidogo ili wapate kukuharibu katika jamii. Na hivyo ndivyo ilivyotokea kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume pamoja na kuwa amejihifadhi, lakini watu walimsema mpaka anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia katika Al-Qur'an Al-Karim, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, hakika sisi twajua kwamba kifua chako chasikia dhiki kwa yale wanaoyasema. Wanamsema kwa kitu gani Rasulullah? Ana aibu gani? Ana kasoro gani Rasulullah? Ana matatizo gani? Lakini mbona wanamsema? Hii ina maana ni kawaida yao. Mpaka anatulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik, yale yanayosemwa kwako wewe ujue mitume waliambiwa, walisemwa kabla yako wewe. Mtume aliitwa ni mwenda wazimu, mtume aliitwa ni Mchawi. Mtume aliitwa majina mabaya mabaya, na wajua wazi kwamba sifa kama hizo hana. Kwa hiyo tujue ya kuwa namna tutakavyoishi na familia zetu, namna tutakavyoishi, lazima maneno mabaya yataingia katika familia. Lazima watu watatafuta vitu vya kuchafua jamii, hata kama hakuna. Kuna watu wana sifa ya kutapakaza jambo hata kama hakuna, ukashangaa hili jambo hili mimi ninalo kweli, kila ukilitafuta haulipati, kumbe wamepanga kukuchafua na kuharibia jamii. Kabla ya kuendelea, ikiwa katika jamii kuna watu wana sifa kama hizi, si sifa nzuri. Ukiwa wewe kama Muislamu, kama mu'min, una sifa ya kuchafua familia, una sifa ya kuchafua watu wengine, basi wallahi ni miongoni mwa sifa mbaya ambazo zitakupelekea katika adhabu. Na wapo watu sampuli hii, watu hutembea majumba mpaka majumba, mtu akaangalia, je, fulani ana kitu gani? Akishapata huenda kusema bwana fulani hivi na hivi. Pengine wengine wakikosa watatafuta shubha ndogo ambaye kwamba watazungumza nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipata tatizo kama hilo katika nyumba yake aliposingiziwa Mama Aisha radhiallahu anha katika nyumba yake, ndani ya nyumba ya Rasulullah, kwamba Mama Aisha amezini na Safwan. Kile hadithul ifki sote twaijua, amezini na Safwan na nini na nini, yakatambaa maneno, na siku zote maneno mabaya hutambaa zaidi kuliko maneno mazuri. Leo ukisikia mtu bwana fulani bwana yuko hivi na hivi, jambo baya litatambaa zaidi, na wewe utataka umwambie mtu bwana fulani wajua, mtu fulani wajua amezini na mtu fulani. Lakini kama sifa nzuri huwezi ukasema wajua mtu fulani bwana ni hivi, ni mwanachuoni bwana, azipata vizuri. Hauwezi kusema, lakini ni sifa mbaya. Mtume alichafuliwa ndani ya nyumba yake, na mwenye tabia kama hii, narudia tena, atapata adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa Isra na Miraj, Mtume asema lamma urija bi marartu bi aqwamin lahum adfaru min nukhas ama min nuhas, asema nilipopelekwa Isra na Miraji nikawakuta watu wana kucha za shaba, kucha za shaba, yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wanazikwangura nyuso zao na vifua vyao, kutokamana na zile kucha za shaba wanazikwangua nyuso zao na nini na vifua vyao. Fakultu man haulai ya Jibril, Mtume akamuuliza Sayyiduna Jibril, man haulai ya Jibril, ni watu sampuli gani hawa ewe Jibril? Sayyiduna Jibril akamwambia haulai alladhina yakuluna luhuma nas wa yakauna fi a'radi, hawa ni wale ambao kwamba wanakula nyama za watu na wanaanguka katika kuwakosea heshima zao. Angalia, yani ikiwa umeingia katika jambo kama hili, basi elewa hii ni moja, si adhabu yako ya milele, ni moja katika adhabu ambazo kwamba watazipata. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika adhabu nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallama asema katika hadithi yake, yoyote ambaye kwamba atamkosea heshima, man qala fi mu'minin ma laysa minhu, yoyote ambaye kwamba atasema kwa mu'min jambo ambalo kwamba hana, akaamua kumzulia, Mtume asema askanahu Allahu radghata al-khabal, Mwenyezi Mungu atamuweka katika radghata al-khabal. Maswahaba akamuuliza, wama hiya radghata al-khabal ya Rasulullah, ni nini hiyo radghata al-khabal? Mtume akaambia uswaratu ahli nar, uswaratu ahli nar ni ule uchafu wa watu wa motoni, wakikamuliwa usaha ule damu damu zile, yeye atachukuliwa atawekwa katika vitu kama hivyo, waliyadhu billah. Kwa hiyo ili tusijue kwamba ni jambo dogo, endapo utaingia katika heshima ya ndugu yako Muislamu ukaamua kuchafua ukamsema kwa ubaya, jiandae ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa adhabu kali juu ya hilo. Ili tujue kwamba ni jambo baya, Mwenyezi Mungu mara nyingi hutetea. Rudi katika historia, rudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia wale watoto watatu waliozungumza wakiwa ni wadogo kabisa.
Miongoni mwa hao watoto watatu, ama wote katika watoto watatu, walizungumza kwa sababu ya kulinda heshima za watu, watu ambao kwamba wamevunjiwa heshima. Sayyiduna Isa alayhi salam alizungumza akiwa mdogo. Alizungumza kwa nini? Kwa sababu ya kutetea heshima ya mama yake. Banu Israili walipokuja wakamwambia Sayyidatuna Maryam, ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, wewe Maryam, babako hakuwa mtu muovu, mama yako hakuwa baghi, vipi umepata mimba wewe? Wakawa wanamtuhumu kwa uovu kama huu. Mwenyezi Mungu akamtamsha Sayyiduna Isa kumtetea mamake. Sahibu Juraiji, sote tukijua kisa cha Juraiji. Mtoto alitamka kwa sababu ya kutetea heshima ya Juraiji. Ukiangalia maulama wasema atashahidi wa Nabii Allah Yusuf alayhi salam wa shahida shahidu min ahli, alikuwa ni mtoto mdogo, alizungumza ili kutetea heshima ya Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo si jambo dogo ndugu zangu Waislamu. Ikiwa una tabia kama hii basi iwache. Ikiwa una tabia kama hii rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utake tauba na uachane kabisa na kueneza maneno. Ikiwa neno ambalo kwamba la kumharibia mwenzako, la kumvunjia heshima, basi iliweke kando, angalia yale mazuri ambayo kwamba yapo kwake. Na nimezungumza hii kwa sababu wengi twajua ya kuwa kuna familia ambazo kwamba ni nzuri, lakini watu bado wanazirushia maneno. Na vile vile katika sisi miongoni mwetu kuna watu ambao kwamba huchukua maneno mabaya na kuyapeleka katika familia. Na haya yote ni mambo ambayo kwamba ni mabaya, tutaikana tujiweke mbali. Ikhwata al-imani wal Islam, ni sifa. Ukitaka familia iwe ni yenye kuheshimika, ni sifa gani ambazo kwamba tutakikana tuzishike? Lazima tutafute sifa ili tuunde familia ambayo kwamba ni bora, na tukiunda familia bora tutapata mujtama ambao kwamba ni bora zaidi. Tukiwa na familia bora tutapata mujtama ambao kwamba ni bora zaidi. Na miongoni mwa sifa kubwa ambayo kwamba wameitaja maulama katika kujenga familia ambayo kwamba ni yenye heshima ni ikhtiyari zauja ama ikhtiyari zauji. Vitu viwili, mume kuchagua mke ama mke kuchagua mume. Na wengi tumezoea kwamba sisi wanaume tu ndio tuchagua mwanamke, lakini mwanamke hawezi kuchagua mume. Hiyo ni kauli ya makosa. Hata mwanamke pia ana uwezo wa kuchagua. Kwa hiyo ikiwa wewe mwanamume, ili ukitaka kujenga familia ambayo kwamba yenye heshima, kwanza, jambo la kwanza, hakikisha uko sahihi katika kuchagua mke. Ukikosea kuchagua mwenzako, mshirika wa maisha yako, basi ujue hatua katika hatua za kufika malengo yako umeikosa. Kwa hiyo lazima uchague, ufanye ikhtiyari zauja, kuchagua mke ambaye kwamba ni mwema, zaujatu salih, mke ambaye kwamba ni mwema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza sana katika masala hayo, tatakhayaru nutafikum, chagueni sehemu ambayo kwamba mtatia mbegu zenu. Kama vile ambavyo kwamba mtu ukitaka kulima na ukitaka kupanda utafuta ardhi nzuri, ardhi ambayo kwamba wajua hii nikipanda mahindi mimi basi nitavuna, hii ardhi lau nitapanda mimea fulani basi nitapata. Na vile vile katika kuchagua, chagua yule mke ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kulea familia yako, mke ambaye kwamba atakuwa ni mlinzi katika nyumba yako wewe ikiwa hauko. Na hii ndiyo yachukua nafasi kubwa katika familia yako. Huyu mwanamke huchukua nafasi kubwa katika familia yako, kwa sababu sisi wanaume ni watu wa kazi, ni watu wa kutoka. Ukishatoka asubuhi mpaka jioni umemwacha mke ndani ya nyumba. Na je, ikiwa mke hana tabia, ikiwa mke si mzuri, atawafundisha nini watoto wako kuanzia asubuhi mpaka jioni? Je, watafundishwa maadili gani katika nyumba yako? Kwa hiyo hiyo ndio msingi kabisa katika Familia kuwa nzuri na familia kuwa na heshima. Zipo baadhi ambazo kwamba tutazitaja katika mbili tatu ambazo kwamba wale wanaume wakitaka kuchagua washirika wa maisha lazima wapitie njia kama hizo. Jambo la kwanza, tutafute wanawake ambao kwamba ni Waislamu na ni waumini. Lazima awe ni muumini. Tayib, akiwa ni mu'min hapo hapo itakuwa ni Muislamu, lakini hawezi kuwa ni Muislamu alafu akawa, yaweza ikawa ni Muislamu lakini asiwe ni mu'min. Imekuja katika aya wale watu walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul la tu'minu walakin qulu aslamna, si hamjaamini, semeni nimeslimu. Kwa hiyo lazima uchague mwanamke, na bora zaidi uchague mwanamke mu'min, na itakuwa ni bora zaidi, hiyo itakusaidia. Na hilo ndiyo jambo ambalo kwamba ni kubwa zaidi. Kuna watu wana fikra kwamba mtu akipendana naye hata kama ni kafiri atakwambia bwana mwenyewe kakubali kubadilishwa dini bwana, kakubali kweli. Kwani wanawake wa Kiislamu wameisha? Wanawake wa Kiislamu wamekwisha? Afadhali utafute mwanamke wa Kiislamu. Kwa nini ubadilishe dini? Lau mtakosana, yeye atarudi katika dini yake na atachukua watoto. Una hakika watoto watasalimika? Kwa hiyo lazima uchague mwanamke ambaye kwamba ni Muislamu, ni muumini. Na hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ambayo kwamba wameitaja kati ya maulama kwamba ni msingi katika kuchagua mwanamke ni haya. Haya hii ambayo kwamba imeondoka leo kwa mabanati zetu wa Kiislamu. Hii haya ambayo kwamba imeondoka. Mtoto wa Sayyidina Shuaib alayhi salam alisifiwa na sifa gani? Wajaat ihdahuma tamshi ala istihya, tamshi ala istihya, akaja yule mwanamke atembea kwa haya. Lakini katika mujtamaa wanawake haya zimeondoka, imekuwa la utabishana naye njiani, pengine wewe ndio waweza ukajificha, yeye atakutolea macho kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haya hakuna kabisa kwa manati. Kwa hiyo ujaribu kutafuta mwanamke ambaye kwamba ana haya. Lau atakuwa na haya, basi familia yako nayo itafundishwa kuwa na haya. Na jambo la mwisho ambalo kwamba nitazungumzia, pengine wanaume wengi ulisubiria hii, uchague jamani. Uzuri pia ni muhimu katika kuchagua mwanamke, lakini uzuri wenyewe uwe una dini ndani yake. Uzuri uwe una dini. Ikiwa uzuri hauna dini ndani yake, hauna maana. Afadhali uchague mwanamke mbovu, kama hakuna mzuri, chague mwanamke mbovu lakini ana dini. Akiwa ana dini na ni mbovu ni bora zaidi kuliko akiwa mzuri wa kupitiliza lakini hana dini. Huyo hatokufaa. Atalea vipi watoto wako? Je, atawafundisha kitu gani watoto wako? Kwa hiyo tusiangalie tu uzuri, na uzuri ni muhimu, sio mkanielewa vibaya. Uzuri ni muhimu katika kuchagua mwanamke, lakini hakikisha isiwe ni uzuri peke yake. Uwe uzuri una dini ndani yake, na una miongoni mwa sifa, miongoni mwao ni haya, awe ana haya yule mwanamke. La sivyo utajuta baadaye. Baadaye utakuja kujuta, kwa sababu na ikifikia masala ya uzuri ni masala, hatumaanishi kwamba uzuri iwe kila mtu hapa atamuona ni mzuri mwanamke. Hapana, uzuri kila mmoja ana uzuri wake anautaka. Kila mmoja ana, pengine mwanamke naweza nikamuona mimi mzuri, wewe usimuone mzuri. Pengine mwanamke wewe ukamuona mzuri, mimi nikamuona si mzuri. Na hili ni jambo ambalo kwamba kila mmoja ana design yake, ana design yake ya kupenda. Wengine huja bwana akakwambia, hebu mwangalie huyu mwanamke vipi, anifaa kweli, ni mzuri eh? Ile masala ya sisi vijana, huja kwambia hebu mwangalie, je, anifaa huyu, ni mzuri, umeona? Lau atapata watu wawili watatu wanne, watamwambia huyu mwanamke si mzuri, atamwacha. Sasa uzuri si wa namna hiyo, uzuri ni wako wewe, wewe ambaye kwamba wataka uishi naye yule mwanamke. Kuna mmoja katika watu alioa mwanamke, lakini yule mwanamke ilikuwa si mzuri kiukweli. Basi kila watu wakipita mitaani, wakipita watu msema Mwanamke gani? Wanawake wote hujawaona? Mwanamke mbovu, angaliliki, sura mbaya. Kalia alichowajibu akawaambiaje? Akawaambia, wallahi, katika jicho langu hakuna mwanamke mzuri kama yeye. Katika jicho langu hakuna mwanamke mzuri kama yeye. Kwenu nyinyi ni mbaya, lakini kwangu mimi ni mzuri. Na hii ili ujue kwamba sisi sote tunajua ya kuwa tunajua mtu aweza kumuona mtu, yule Saidi, yule ni mwanamke kweli yule, kampata wapi yule? Lakini yeye ndio upate utulivu kwa mwanamke kama yule, upata sakana kwa mwanamke kama yule. Mtu atakulaumu bure. Zipo mawaki ambayo kwamba hutokea. Kuna baadhi walitenga, kuna bwana alitengwa na familia yake kabisa kwa sababu ya mwanamke. Ndugu zake walimtenga, wale majirani nani walimtenga kwa sababu mwanamke angaliliki. Umeenda mwanamke sura mbaya, yani wanawake wote duniani hukuwaona, umeona mwanamke huyu. Lau kama hutomwacha huyu mwanamke, sisi hatuwezi kuwa pamoja na yeye. Angalia mwanamke nalala naye mimi ndio naishi naye, nyinyi hawaumani. Kwa hiyo wakamtenga yule bwana ili wakitaka kurudi yule mwanamke amwache, ndio watarudia, watakuwa familia. Lakini yule mwanamume akasema, la, wallah, mimi huyo ndio mwanamke ninayempenda na sitomwacha, kufa yeye ama kufa mimi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba kila mmoja ana nadharia yake. Kwa hiyo tuangalie uzuri, si jambo baya kuangalia uzuri kwa mwanamke, kwa sababu ikiwa mwanamke utamuoa hata wewe mwenyewe wamkimbia, ukimuona pia wajishtuka, itakuwa haina faida. Lazima upate mwanamke ambaye kwamba ukiingia ndani wapata utulivu, ukiingia ndani wapata utulivu, ndio itakuwa ni mwanamke ambaye kwamba ni wa kisasa. Kwa hiyo kwa imani ya Uislamu, mambo matatu hayo yazingatiwe, ingawa yapo baadhi ambayo kwamba tumeyawacha kutokamana na kuchunga. Uangalie haya mambo matatu katika kuchagua mwanamke. Na sisi sote hawa wote waliokuwa hapa ni vijana na watarajia kuwa na mke. Na nyinyi vijana, nyinyi mwatarajiwa kwamba mtoe jamii ambayo kwamba ni nzuri. Na jamii kuwa nzuri, lazima uchague sehemu ambayo kwamba hiyo mbegu yako utaingiza ili itoe mimea ambayo kwamba ni mizuri. Lau kama tutakosea vijana, eleweni kwamba mmekosea jamii na vile vile mmekosea dini yenu, kwa sababu itakuwa watoto hawaeleweki eleweki. Hawa tunawaona walevi, waizi, wavutaji bangi, wote watoka katika familia hawa, ama watoka katika familia, wote hawa watoka katika familia. Na huenda kumekosekana sharti kama hili, mtu akachukua tu akaeka ndani, hatimaye yakatokea mambo kama hayo. Na tukielezea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tunkahul mar'atu li arba'a, huolewa mwanamke kwa mambo manne. Hadithi maarufu, limaliha walihasabiha jamaliha walidiniha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fadfar bidhati din, chagua mwenye dini. Sawa, yote haya lau utapata mwanamke yote anayo ama yote haya ana, lakini ana dini, basi chukua angalau huyo mwenye dini. Lakini yote haya huwezi kuyapata, hasa kwa zama hizi, kwa wanawake ambao kwamba tupo nao katika mujtamaa. Kwa hiyo ya ametilia mkazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ya kuwa mtu huoi tu, huoi kuchukua tu, isipokuwa uchague katika kuwa kwako ili utoe familia nzuri na jamii nzuri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni uongozi katika familia. Familia yahitajia uongozi. Ikiwa familia haitokuwa na uongozi, basi heshima itaporomoka katika familia. Kuna familia nyingine hakujulikani baba, hakujulikani mama, hakujulikani mtoto, kila mmoja ni kiongozi. Leo utamsikia huyu kapandisha sauti, leo utasikia huyu kapandisha sauti, leo utamsikia huyu kasema hivi. Yani hakuna uongozi katika familia. Ni kama gari, wakaashiwa abiria, dereva akashuka, bia nendeni. Yani leo mfika hatua mbili atachukua mtu fulani ataendesha.
Hatua tatu mtu fulani aendesha. Yaani sisi abiria sote, lakini wapo ambao kwamba watakuwa ni madereva mule katika abiria. Lakini ikifika zamu yangu mimi na wewe ambao kwamba hatuzipati katika vile vilivyokuwa mule ndani, basi itaelekea kubaya. Itaelekea kubaya. Kwa hiyo lazima kuwe na kiongozi ambaye kwamba ataendesha ile familia, na kiongozi awe atakuwa ni kiongozi wa kisawasawa, si kiongozi jina peke yake, ili ataidhibiti familia. Wewe usifanye kitu fulani, yule mtu hatofanya. Wewe mtoto usifanye kitu fulani, hatofanya. Lakini ikiwa kiongozi hana sauti, basi huyo si kiongozi. Laula itokee leo hapa kwa mfano katika nchi yetu ya Kenya, itokee kiongozi hana sauti, labda rais kwamba hana sauti, watu hamsikilizi tena, anayesikilizwa ni wa chini yake, itakuwa atakuwa na amri gani? Hatakuwa na amri. Ina maana litakalofanywa ni lile la wachini wake, hatofanyiwa yeye. Na zipo majumba, yapo majumba kama hayo, utakuta baba yeye ndio kichwa cha familia, lakini utakuta mama yuko juu, yeye yuko chini. Utakuta mtoto yuko juu, yeye yuko chini. Yani amenywea. Ukifika utakuta, yani uweza ukadhani yeye ndio, utadhani yeye ndio mtoto ama yeye ndio ndugu katika ile familia, lakini kumbe ni mtu mkubwa. Kwa hiyo ni lazima kwamba tuwe ikiwa wewe ni kiongozi katika familia yako, hakikisha waiongoza vizuri. Ikiwa wewe ni kiongozi katika familia yako, hakikisha waepuka masulia, kwa sababu ni masulia. Lau itapinda familia, wewe wa kwanza kuulizwa. Lau itapinda familia itakwenda vibaya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo la kwanza atakwenda kukuuliza wewe katika yale mambo manne ambayo kwamba mtu hatohesabiwa mpaka aulize, ni kuhusiana na kile ambacho kwamba amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa ulivyopewa ni yale majukumu, taklifu ambayo kwamba amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima uchunge na ujue namna gani ya kuenda nao vizuri. Jambo la pili, familia iwe na elimu. Na tukizungumzia elimu, ili familia iwe ni yenye kuheshimika, lazima iwe, hata kama si wote, familia mko 10, mko 5, hakikisha baadhi yao wawa na elimu, ni wenye kusifika na elimu. Basi mtu akiona familia ile, inshallah yule kuna watoto wao wawili ni wanazuoni, ni wasomi, basi watu wataheshimu familia kama ile. Lakini ikiwa familia baba, mama, watoto 10 wote hakuna hata alhamdu anaipata, hakuna lau kama Qur'ani ukipata humo ndani, basi ujue amekuja shekhe kusoma hitima kaisahau. Hakuna anaipata Qur'ani, itakuwa ni hasara. Lazima iwe kuna elimu ndani yake, kwa sababu kusipokuwa na elimu kutakuwa na ujinga. Kusipokuwa na elimu kutakuwa na ujinga, hususan elimu ya dini. Iwe utajua mipaka yako wewe kama Muislamu, ili utajua kwamba mimi natakikaniwa nifanye hivi, niepuke haramu namna gani. Hiyo ni elimu katika elimu ambazo kwamba familia lazima iwe iko nazo na yazijua. Na haiwi sawa familia ambayo kwamba kuna wasomi na familia ambayo kwamba hakuna wasomi, haviwezi kuwa sawa. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe alishatofautisha, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Iko wazi kwamba hawawi sawa kabisa. Ile familia itakuwa na ihtiramu ndani yake. Hata mtu kama wataka ufanye mambo ya ovyo katika ile familia hauwezi, kwa sababu wajua kuna watu ambao kwamba wamesifika na elimu. Leo nyumba gani lau utafika katika nyumba mfano ya Ustadhi Muhsin ama Ustadhi Hussein, ukasikia sabufa Diamond kafunguliwa juu mwanzo mpaka mwisho, watu si watakusanyika jamii yote ama mujtamaa wote, watashangaa ustadhi hapa, ustadhi. Ina maana si kawaida yake, ina maana si kimaumbile, ina maana ikisikika sauti kama hiyo yajulikana hii si sauti ya mustadhi, hii ni sauti ya watu ambao kwamba ni watu wa kawaida. Kwa hiyo jamii kama ile huheshimika moja kwa moja na haina shaka.
Ikiwa kuna elimu ndani yake, jamii kama ile watu wataheshimu, na vile vile hakuna mtu ambaye kwamba ataichezea. Na ndio mmoja akasema katika maneno yake, asema al-ilmu yubni buyutan la imada la, elimu hujenga nyumba ambayo kwamba haina nguzo. Leo tukiona nyumba ambayo kwamba haina nguzo, kila mmoja atashangaa, watu watakusanyika ulimwengu mzima uiangalie. Lakini kwa elimu yaweza ikafanya kama hivyo, kwa ile cheo ambayo kwamba iko nacho. Na kinyume chake ujinga waweza ukabomoa nyumba yenye nguzo 500 ndani. Ujinga waweza ukabomoa nyumba ambayo kwamba imejengwa ikajengeka ndani yake ikabomoa. Kwa hiyo elimu ni lazima iwe itapatikana ili tupate familia ambayo kwamba ni yenye kuheshimika, ndani yake kuwe na wanazuoni. Na tukizungumzia elimu hatuzungumzii kwamba lazima uwe ni mwanachuoni, uwe la, ile elimu ya kutambua halali na haramu, ile elimu ya kutambua yale masala ya dharura ambayo kwamba yatakikaniwa katika dini. Leo hata masala ya dharura katika mujtamaa kuna watu hawajui. Leo kuna lau kama tutaswali hapa swala ya Ijumaa alafu tuanze mmoja mmoja Sura al-Fatiha mmoja mmoja tuanze kusoma sura al-Fatiha, wallahi utasikia vituko. Utasikia vituko. Watu hawajui hata yale masala ya dharura katika swala, yale masala ambayo kwamba ni ya muhimu. Watu waswali wakiwa wana hadathi, imani hadathi kubwa, imani hadathi dogo, hawajui mipaka ni ipi. Na hizi zote ni elimu ambazo kwamba zinatakiwa kusoma. Na lau kama hakuna vitu kama hivi, ndio pale mtu akiamua kuswali ataswali bila udhu, mtu ataamua kuswali ataswali ana janaba, mtu ataswali katika tahiyatu utasikia surati al-Fatiha, yani utasikia hivi vile ile inavyosomwa, utasikia huyu hasomi kitu, utasikia tu. Wallahi ni jambo ambalo kwamba lipo katika misikiti. Jana nimeswali msikiti, ubavuni mwangu aliyokuwa akiswali na mimi hazijui, hajui kuswali, hajui yeye ni ile inavyotoa. Kuna sehemu nyingine hazina sin, hazina sin. Imetoka Rabbana walakal hamd, kuna sin? Hakuna sin, lakini wallahi ni jambo ambalo kwamba lipo, watu waswali lakini hawajui kuswali. Kwa hiyo ikiwa waswali namna kama hii, ikiwa mzazi wewe mwenyewe waswali namna kama hii, ndio maana mtu atakwambia bana, haina haja, mimi sijasoma na naswali bana, bora kuswali tu. Hakuna bora kuswali, kuna kuswali bora namna alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume amefundisha vipi kuswali? Lau kama itakuwa ni kinyume na hivyo, ndugu zangu Waislamu, itakuwa elimu hatuna na nyumba zetu zitaingia kila aina ya balaa ndani yake. Tujue elimu hii ndogo tu ya kuswali haina haja kwamba uwe mwanachuoni. Ni bora kuwa mwanachuoni, lakini ikiwa kuna dharura, basi jua yale masala muhimu ya kutawadha. Kuna wengine hawajui kutawadha, ya kutawadha, masala ya kuswali swala tano. Lau mimi udhu utachanguka katikati ya swala nitafanya nini? Lau mimi yale masala ya dharura tuyajue, ili itafikia wakati maulama wafa, maustadhi wetu watakufa, itafikia wakati ni sisi tu ambao kwamba ukija hapa ukisoma lazima tukutoze pesa. Itakuwa mujitama ni wa pesa. Ah bana, pesa mimi sina, afadhali nikae nyumbani. Ama itakuwa walimu ni kidogo wakati huo, na wewe wazijua, utafundisha watoto wako. Soma kwa sababu ya familia yako, ili familia yako ijengeke katika misingi ya elimu na ipate nidhamu nzuri katika mujitamaa. Lau itakuwa hivyo, itakuwa umefaulu. Lau itakuwa ni kinyume, hakuna elimu, haukujui chochote ndani katika masala ya dini hujui, basi elewa ndiyo chanzo cha kutwezwa na kudharauliwa familia yako. Na tuzungumzie elimu ya masala ya dunia.
Elimu hii ya dini ndio tunaoizungumzia. Lau tutazungumzia dunia, basi kuna watu wana elimu katika hii dunia lakini wanywa pombe mpaka wakajiangusha mabarabarani, lakini ana elimu mpaka ajua masala yote katika dunia, lakini anywa pombe. Lakini huwezi kumkuta ustadhi eti uko barabarani na chupa la pombe eti ustadhi, afu kesho ingia madrasa ama kesho hiyo. Ukikuta hiyo basi ni kinyume na maumbile. Lakini maumbile ya watu ambao kwamba wamtambua Mwenyezi Mungu na wana elimu, basi Mwenyezi Mungu huwapa khifa kama hiyo, huwakinga katika fedheha kama hizo. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu katika mambo ambayo kwamba lazima tukitaka kuwa na familia yenye kuheshimika, lazima tuchague tuwe tuna elimu, tujifundishe kwa namna tunaweza familia zetu zijae elimu ndani yake. Na jambo jingine ambalo kwamba tutaikana tuchunge katika ili kupata heshima katika familia zetu ni kula ama riziki ambayo kwamba twachuma. Riziki ambayo kwamba twachuma, iwe watoto wako ukiwalisha chakula cha haramu, basi elewa wataleleka kiharamu. Na mtoto analeleka kiharamu akitoka katika mujtamaa atafanya ya haramu. Kwa hiyo ili tujenge msingi wa watoto na ni watoto wa kisawasawa, basi tuchunge vile ambavyo kwamba wanatia katika midomo yao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya kula haramu ametahadharisha tule vyakula vizuri. Na vizuri haimaanishi kwamba chakula biriani au pilau vyakula kizuri hicho bana. La, chakula ambacho kwamba kisafi kimetakata na yale ambayo kwamba ni yenye kuchafua mioyo. Kuna vyakula ukila moyo uchafuka, wala tumboni, lakini moyo nao uchafuka. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu iliyopokewa na al-Imam Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja aliwahutubia maswahaba wake akawaambia, ya ayuhan nas ama ayuhan nas inna Allaha la yakbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa vizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kama yale aliyowaamrisha mitume. Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kama yale walioamrishwa mitume. Mitume ameamrishwa jambo gani? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Mwenyezi Mungu asema, ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Mitume waambieni kuleni vizuri vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku. Na waumini nao pia wameamrishwa vile vile kama walivyoamrishwa mitume. Wakaambiwa, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi ambao kwamba mmeamini kuleni vizuri katika vile alivyowaruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma dhakara ar-rajul yutilu safar ash'atha akhbara yamuddu yadahu ila samai ya rabbi ya rabbi mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akataja mtu ambaye kwamba yutilu safar, yuarefusha safari, ash'atha akhbara, mtu nywele zimechagukana chagukana, nywele zimesokotana sokotana, akhbara ni mwenye vumbi. Alafu mtu ameinusha mikono kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ya Rabbi, wa mat'amuhu haram, chakula chake ni haramu, wa mashrabuhu haramun, na kinywaji chake ni haramu, wa malbasuhu haramu, na anachovaa pia ni haramu, wa ghudhiya bil haram, na yeye mwenyewe mzima ni haramu, yani yeye mwenyewe ameleleka njia ya haramu, yani yeye mwenyewe ni mzima, alafu mikono yake anainusha, ya Rabbi ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atakujibu vipi dua? Mwenyezi Mungu hawezi kukujibu dua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi waumini kama vile alivyoamrisha mitume wake salawatullahu alayhi wasalamu. Kwa hiyo kula chakula cha haramu, wewe ikiwa ni baba, hakikisha hangaika unapohangaika, lakini hata kama ni robo ambayo kwamba ni halali ni bora zaidi kuliko kilo 2 ambayo kwamba ni haramu. Robo ambayo kwamba ni halali ni bora zaidi. Usikubali ukachafua matumbo ya watoto wako, matumbo ya familia yako kwa vyakula ambavyo kwamba ni vya haramu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka wewe ule chakula ambacho kwamba ni cha halali. Na nyama yoyote ambayo kwamba imeshakulika na haramu, yani wewe vyakula vyako ni haramu tu, wewe maisha yako mpaka ukafa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallama asema kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila nyama ambayo kwamba imekulia kutokamana na haramu. Katika riwaya nyingine, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi, kila nyama ambayo kwamba imekulika kutokamana na haramu, basi moto ni aula kwa nyama hiyo, yani atakwenda kutiwa katika moto, waliyadhu billah. Kwa hiyo ikiwa wataka familia yako iwe imetoka katika jamii, ionekane kwamba ni familia ya kisawasawa, hebu epushe na vile vyakula ambavyo kwamba ni vya haramu, wachumie vyakula vya halali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hupenda mtu akamwaga jasho kwa sababu ya kutafutia watoto wake, akamwaga jasho akafanya kazi ambazo kwamba ni za halali kwa jasho lake, hiyo chakula hicho kina baraka zaidi kuliko chakula ambacho kwamba kitakuja kwa njia ya ghushi, kwa njia ya udanganyifu, kwa njia ya namna kama hiyo. Na jambo jingine ambalo kwamba patakikana katika familia, na ni moja katika misingi pia ya kupata familia ambayo kwamba ni yenye kuheshimika, lazima kuwe na mahaba kati yao, kati ya familia kuwe na mahaba, na mahaba yenyewe yaanze kwa mama na baba, yaanze kwa wazazi, na ndio lengo la kuoana. Wajaala bainakum mawaddata wa rahma, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Kwanza kupatikane sakana, alafu Mwenyezi Mungu ujalie mahaba katika. Bila mahaba ndani ya nyumba, nyumba haiwezi kuwa. Lazima kuwe na mahaba katika nyumba ama katika familia. Ikiwa mahaba hakuna, basi nyumba kama ile haitotoka watoto, haitotoka familia ambayo kwamba ni nzuri. Kwa hiyo lazima baba na mama wadhihirishe mahaba, na itakuwa ni vizuri mbele ya watoto wao. Lau watoto wajifunze mahaba kupitia kwa wazazi wao, na hivyo ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akidhihirisha mahaba kwa wake zake, na jambo ambalo kwamba limepotea katika mujtama. Alikuwa akidhihirisha mahaba kwa Sayyidatuna Khadija mbele za masahaba wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inni qad ruziktu hubbaha, mimi nimeruzukiwa kumpenda mama Khadija. Na si kwamba neno hili alisema kimoyomoyo, la, kwamba Mwenyezi Mungu amemruzuku yeye katika riziki aliyopewa ni kumpenda mama Khadija, na alikuwa akimpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mama Khadija akimpenda Mtume. Na vile vile kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, Mtume radhiallahu anha, Mtume aliulizwa na maswahaba wake, ayu nasi ahabu ilaika, ni mtu gani ambaye kwamba wampenda zaidi ya Rasulullah? Maswahaba wakawa tayari wakajua labda nitatajwa mimi Abubakar, nitatajwa mimi Aisha, nitatajwa mimi Umar. Lakini jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba wake, Aisha, mimi nampenda Aisha. Mbele ya maswahaba wake akasifu mahaba yake na kudhihirisha mbele ya masahaba zake mahaba ya kumpenda Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ya wazi kwa wake zake na walikuwa akiadhirisha. Na zimekuja baadhi ya riwaya, Mtume alikuwa akifanya kazi za ndani ambazo kwamba leo wanaume lao utafanya, basi dunia nzima watu watakuchukua na video wakakuweka katika ma Instagram.
Watu wakucheke, huyu bwana kishawezwa, huyu bwana huyu kishafanyiwa ya kufanyiwa, lakini hatujui kwamba ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ukiingia ndani ukinikuta mimi na kanzu yangu nimeshika mbuzi na kuna nazi, ustadhi vipi? Kila mmoja hata ndugu zako watakwenda watakuhangaikia, najua ndugu yetu kishawezwa, lakini hawajui kwamba ni jambo ambalo kwamba ni mahaba. Leo ukikutwa mke kakaa, wewe wafua nguo, kuna madera pale kando, kuna nguo huyu, hatujui kwamba hiyo ni sifa katika sifa ya mwanamume wa kisawasawa. Lau kama mwanamume atakuwa hivyo, wallahi ndoa hiyo haiwezi kuvunjika. Twaweza hivyo jamani? Au tuogopa kuonekana kusemwa na watu wengi? Huwa kinachoumiza ni maneno ya watu. Watu wengi kinachoumiza ni maneno ya watu. Mtu yuko tayari kuvunja familia yake kwa sababu ya maneno ya watu. Mtu yuko tayari kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu kina fulani bwana watasema, bwana kina fulani watanisema. Hawa kina fulani hata usipofanya hawezi kusaidia chochote, hawezi kuridhika hao, hata ufanye jambo gani, hata ufanye jambo zuri hawezi kuridhika. Na hiyo ndio maumbile ya mwanadamu. Lau kama tutafanya sisi yote ili watu waridhike, nani atakayemridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikiwa utadhihirisha mahaba kwa mke wako, kwani Mwenyezi Mungu alifurahia jambo kama hilo? Je, watakufurahiwe na watu ama watakufurahiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mpumzishe mke wako. Ukimwona afua ameshika nguo atakafue, bwana mke wangu ziache, mimi nitafua. Leo mke wangu nipishe mimi jikoni nikupikie. Leo ni yani ni masala ambayo kwamba katika jamii na kila siku yapotea. Na kila siku yapotea. Lakini wakati mwingine ndugu zangu, lazima tujitetee sisi wanaume. Wakati mwingine wanawake huwa wasababisha sisi wanaume tusiwe katika njia kama hizo. Wanawake wakati mwingine hutulazimisha, mbona unisaidie kufua? Mbona unisaidie kupika? Mbona fulani usaidiwa? Yaani wao na sisi wanaume hata kudharauliwa. Mimi nijitolee mwenyewe kwa hiari yangu, bwana mimi namsaidia mke wangu. Na hiyo ndio ina raha kuliko ile kulazimishwa, bwana mke wangu mume wangu nifulie, mume wangu nipikie. Hilo jambo sio. Kwa hiyo ikiwa mwanamke bwana utakaa kimya, utafanya kazi zako kiuadilifu, itakusaidia mimi, nitakuonea huruma. Lakini sio kwamba mimi jukumu langu. Hivi sasa imefikia wakati ndugu zangu wanaume twadhalilishwa kwa sababu sasa wanawake wako serikalini, wanawake wafanya kazi. Wewe mimi kama ustadhi nimeoa mwanamke yuko ofisini, yeye akitoka ni asubuhi akirudi ni jioni. Nani atakayepika? Si ni mimi ambaye kwamba niko nyumbani, nimeingia madrasa nimerudi saa 6, lazima nipike. Jioni mke wangu bwana arudi saa 2 za usiku ama saa 1 za usiku, akirudi amechoka, lazima ungie jikoni mwanamume uhudumie. Na ukiangalia yeye apokea mwisho wa mwezi 60,000 70,000, wewe apokea 15,000. Alafu afanya jeuri, rudi mwenyewe uje kupika hapa. Kwa pesa gani ambazo kwamba uko nazo? Kwa hiyo hii huduma ni muhimu zaidi Waislamu, ndugu zangu, wanaume wenzangu, tujitahidini kuwahudumia wake zetu namna tunavyoweza, tudhihirishe mahaba. Lau watoto wataona mahaba kwa wazazi wao, wazazi wapendana, wazazi kila mzazi amuheshimu mwenzao, basi watoto wataiga yale mahaba, nao wakitoka watadhihirisha mahaba, nao watapendana. Kuna familia nyingine ukiingia, wao watoto wenyewe utakuta watoto wako watano, lakini wawili mwenzake huyu, mwenzake huyu, huyu mwenzake huyu, yani wamegawanyika. Yani huyu akila chakula ala pamoja na huyu, na ni familia moja, baba mmoja mama mmoja. Na kitu cha kushangaza, na wazazi wamo ndani waona masala kama yale, ndugu washakatana wakiwa wako nyumbani. Je, wakitoka nje wale ndugu kila mmoja akishika njia, je watakuja ku? Kwa hiyo lazima tuwaeke pamoja watoto, ili watoto wahudumiane, watoto wapendane, Watoto lau litampata ndugu yake, iwe na yeye litampata, litakalomuumiza ndugu yake na yeye pia aumie. Moja katika visa ambavyo kwamba wavipiga maulama, kwamba kuna familia moja ilikuwa na watoto watatu, mmoja wa kike na wawili wa kiume. Mmoja wa kiume siku katika mihangaiko yake akapata ajali, akapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali kuchunguzwa, bwana yatakikaniwa figo, na sisi sote tunajua ni jambo ambalo kwamba ni zito. Yatakikaniwa figo, na akiangalia wazazi wao uwezo hawana ya kuenda kutafuta figo za uzwa, hawana uwezo wa mamilioni ya kwenda kutafuta figo. Amebaki wakiwa na huzuni. Wale watoto wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume, kwa sababu yule aliyopata ajali ni wa kiume, yule mtoto wa kike na mtoto wa kiume, kila mmoja akajitolea akasema, mimi nitatoa figo yangu, mimi nitajitolea figo yangu, hata kama nikufa nife. Na ni kisa ambacho kwamba kimetokea waki ambazo kwamba ni cha wazi, ni cha kweli. Visa vingine upigwa, sisi hatuvijui vinavyotoka, lakini kisa hiki ni kisa ambacho kwamba ni cha kweli kabisa. Yule mabwana wakawa tayari, ndugu, hebu niambie, mpaka mtu kuwa tayari kufanya jambo kubwa ni mahaba kiasi gani aliyokuwa nayo? Sisi hapa tuna ndugu, hebu tujiulize leo, si kwa sana, kila mmoja moyo wake, kila mmoja ajiulize moyo wake, lau yule ndugu yangu hatahitajika figo, mimi naweza kumhudumia? Utapata jibu. Wakawa wako tayari kumhudumia wale, lakini kupimwa figo ya msichana moja ina matatizo na moja ndio inayofanya kazi peke yake. Lau kama itatolewa ile moja, basi hawezi kupata uhai. Yule mwanamume kupimwa figo yake zikaambiwa haziendani na huyu mgonjwa, figo yake haziwezi kuanguka sawa. Basi yule mwanamke alichofanya, yule ndugu yake mmoja akaenda siri siri kwa daktari, akamwambia daktari, una habari gani? Nataka hii figo yangu moja unitoe, hii figo yangu uitoe, usiwaambie mtu yoyote, ni siri yangu. Hata nikifa mimi ni saini hapa kwamba nikifa nimejitolea mimi mwenyewe. Angalia ni mahaba sampuli gani, yuko tayari yeye afe kwa sababu ya kumwokoa ndugu yake. Twaweza sisi? Watu kwa kimya ni gumu. Yuko tayari yeye kufa, akatolewa figo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta miujiza yake, yule kutolewa figo ile ambayo kwamba yaambiwa ni mbovu, ambayo kwamba haifanyi kazi, Mwenyezi Mungu akaipa uhai ikawa yafanya kazi, akaishi miaka na miaka mpaka leo tuko naye, na ni mtu ambaye kwamba atembea tumuona mpaka leo yuko naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa kwa kumuokoa ndugu yake. Hayo ni mahaba ambayo kwamba yatakikaniwa kwa ndugu kwa ndugu. Leo lilasafi shadid, mujtama imeharibika, ndugu imekuwa hawatuna mahaba na ndugu zetu. Imefikia wakati leo si figo, hata pesa una mfukoni 2000, ndugu yako akuomba 100 tu, ndugu yangu bwana, hali ngumu, nipe 100 tu. Mimi leo ndugu yangu mimi na una 2000 mfukoni, unaweza kumsaidia na ni ndugu yako. Mahaba yako wapi? Kwa hiyo lazima nyumba ijengeke na mahaba ili tupate familia ambazo kwamba lau zitatoka nje basi tutapata mujtama mbovu. Sisi vituko vyote tunavyoviona katika mujtama, vituko vyote tunavyoviona katika nchi yetu, vyote hao wote watoka katika familia. Juzi juzi kulipigwa marufuku ya muguka na mirungi. Mmeona namna gani kulivyoingia joto katika mujtama. Waislamu hupita na bendera kabisa na wameshika. Na Waislamu mtu ana bonge la zida hapa kwenye lazima miraa, lazima ifunguliwe miraa. Nani Muislamu?
Sasa sisi twataka tulinde familia zetu zisifike katika mustakabali kama huo. Na tutalizilinda vipi? Lazima tuchunge mambo kama haya. Hakikisha twachunga mambo kama haya ili familia zetu zisifike huko. Leo kuna watu ni mateja, watu katika familia, wengine familia za Kiislamu. Leo kuna watu ambao kwamba wapo wasubiria watu katika njia wako wakata mapanga. Nini nani Waislamu? Watu katika familia za Kiislamu. Kwa nini wamefikia huko? Kwa sababu wamekosa njia za kuwalea hawa watoto ili watoke hali ya kuwa katika mujtama, watoke katika njia nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, narudia tena, wengi waliokuwa hapa ni wanafunzi na wengi watarajia kuwa na familia. Kila mmoja yuatarajia kuwa na familia. Lakini sasa kila mmoja atie nia kwamba Mwenyezi Mungu ampatie familia ambayo kwamba itakuwa ni yenye kuheshimika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie familia yenye kuheshimika, na yeye atafute njia kama hizo za kulenga. Kwanza usioe tu kama alivyozungumza, hiyo ndio njia ya kwanza ambayo kwamba nyinyi vijana wengi ufeli katika kuoa. Wengi ufeli katika kuoa. Mtu uchukua tu akaeka ndani, bora yeye wamekutana huko wakapendana vichochoroni, basi weka, hatimaye atatoa. Hatuangalii hii ya sasa, sisi tuangalia kile kinachokuja baadaye. Pia sasa fanya unavyotaka, lakini kile kinachokuja albaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbi. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema wal khabutha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni Al-Qur'an Al-Karim. Walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Mimea kama tulivyozungumza, Mwenyezi Mungu apiga mifano, amesema sehemu ikiwa ni nzuri, amekusudia mimea, so utatoa mimea mizuri biidhnillah. Lakini ikiwa mbegu na sehemu ya kupanda ni mbovu, na vile vile mimea itatoa ni mibovu. Na watu hili wameliacha, wamelisahau. Asema bana, watoto bwana ni majaliwa Mwenyezi Mungu, kupata mtoto mzuri ni mbaya, ni majaliwa ya Mungu. Si kweli. Uchangia pia katika familia. Mama akiwa ni muongo, mtoto atakuwa ni muongo, kwa sababu hunyonya katika maziwa ya mama. Na ndio maana mmoja katika watoto alizaliwa, kuzaliwa akiwa na miezi tu, apeleka shtaka mmoja katika viongozi walio katika zama hizo, apeleka mashtaka, bana kiongozi wangu, huyu mtoto wangu ana maajabu, ana miezi mitatu tu huyu, lakini usiku akiamka hunivua nguo taratibu akanyonya. Yaani kitoto miezi mitatu chaanza kwa kiizi, ile miezi mitatu ameshakuwa ni mwizi. Nasema huyu bana tofauti na watoto wengine wakiamka ulia kupiga mateke na nini, lakini yeye bana akishtuka tu atafuta yeye chavuta nguo kitoto kidogo. Kwa hiyo hii imetokamana na nini? Imetokamana na ile mbegu ambayo kwamba imeingia na ile nabati ambayo kwamba imetoka ndani yake. Kwa hiyo lazima tusione kwamba ni jambo la mzaha. Ukioa mwanamke ni mwizi, mtoto atakuwa mwizi. Hata kama una watoto watatu, lazima wawili, mmoja atapata kwa mama. Mtoto akiwa, ukioa mwanamke ambaye kwamba ni macho juu juu, atulii katika nyumba yake, na mtoto atakuwa hivyo. Utazaa kijibinti nacho kitakuwa hivyo hivyo, kidogo kitaanza macho juu, kwa sababu ya mama. Kwa hiyo lazima tuchunge, ndugu zangu talaba, baada ya miaka kadhaa nyinyi mtakuwa na familia. Lao tutakutana, Mwenyezi Mungu atatuweka hai, baada ya miaka kadhaa, 4, 5, 6 mpaka 10, tutaona baadhi ya wengine tayari wana watoto. Na hilo si jambo la kushangaza. Jambo la kushangaza ni mtoto gani ambaye kwamba utamleta.
Ili wewe uko hapa madrasa miaka na mikaka wasoma, je, mtoto wako atakubali? Mtoto wako atakubali naye kufuata nyendo zako? Kwa hiyo lazima tujiandae, ndugu zangu wapenzi wa Islam, katika kulea familia ambazo kwamba ni zenye kuheshimika na kila mmoja. Mimi ninayezungumza ni mmoja wapo, nahitaji pia familia yangu iwe na ihtiramu ndani yake. Mtu akipita aone kwamba amepita katika familia, amepita katika, kila mmoja iwe tamani kama hizo, na kila mmoja atie azma katika kufanikisha kama hili inshallah. Kwa hapa tutakoma biidhnillahi, na kama tulivyotangulia tupo katika sehemu kubwa. Sehemu hii ukaa Sheikh letu Ustadh Muhammad, na sisi ndio maana nikikaa nimekaa nchancha, ili nikikaa moja kwa moja tuonekana nimejiachia katika kiti cha ustadhi. Umekaa umejiachia katika kiti cha ustadhi, itakuwa si nidhamu ambayo kwamba ni nzuri. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo kwamba ametufundisha yawe yatakuwa na khairi na sisi fi dunia wal akhirah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu walimu zetu, iwe wataitumikia hii dini miaka kama kufa, afadhali tufe sisi kwanza, wao wakae waendelee kuwahudumia watu wengine inshallah. Tusemeni amin, hataki kufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalinde kwa kila hali, na ikiwa tumepata basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu wetu, na ikiwa tumekosa sehemu basi hiyo ni uchache wa fahamu zetu na maarifa yetu na kughilibiwa na shetani. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.